Unataka kufunga mwanaume. Wanawake wengi mumezalishwa, wamewazalisha watoto mmoja, wawili, watatu, wanne, wamewakimbia. Dawa ya moto ni moto. Hii ni nguo ya mtoto, unaiona? Hii si ni nguo ya mtoto? Hii si ni nguo ya mtoto? Tufanyeje? Mwanaume akikupea mimba, wewe ndio unayemfunga asikukimbie kwenda nje. Mwanaume akikupea mimba, ndio wewe unayemfunga asirudi kuzaa nje. Hakuna mwanamke anaye alishawahi pendaga wazae nje. Sasa nguo ya mtoto wako, unajua mtoto akiwa ananyonya matiti yake, kuna vile vimatemate vinamwagia ebibogo in my language, anafanya anarudisha maziwa. Akinyonya, akinywa maziwa huwa anarudishaga maziwa akiwa mtoto mdogo, wa mwezi mmoja au miezi 2. Sasa akirudisha hayo maziwa, sasa hiyo nguo inafunga sana mwanaume asirudi kuzaa nje, atakuzaamo wewe peke yake, na akikukimbia iwe miaka 70 atakufa bila kuzaa nje mpaka atajirudisha mwenyewe. Atakuzaamo watoto mpaka wenye Mungu wenye alikupimia akasema, "Mungu wenye alikupimia wao watoto 10 ndio hao hao," hatarudi kuzaa nje, kwa sababu tumeona watoto wanaume kuzaa sana nje kimeletea wanawake ndani, wanawake wa ndoa, yani kukosa thamani. Wanaume kuzaa nje, kuzagaazagaa nje, kutumia mnahitaji sperm donor, mnatumia sana sperm donor huko nje, kimefanya wanawake wa ndani, wanawake wenye wako kwa ndoa wakuwe single mother. Sasa nguo kama mume wako iwe, lakini iwe mara ya kwanza unaona umepata mimba, unaenda kumzalia mtoto wa kwanza. Haya mtoto amenyonya, haya mate yenye yamebaa, yenye anarudisha, yenye anayorudisha mtoto kwa nguo yake hapa kwa kifua, ndio yanayofunga bwana. Niulize hao, kuna vitu vyenye siwezi kuongelea mtandaoni, vitaleta shida. Kwa sababu na wa MP na mapasta na wabunge na wapadri vinawahusu. Haya, mkaeni salama.